Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Madina TV Tanzania. Leo insha Allahu taala nakuletea kisa cha sahaba mmoja ambaye aliwahi kuoshwa na malaika, na hii ilikuwa ni ajabu sana kwa masahaba na katika historia ya Uislamu. Ni sahaba gani huyu? Kwa majina ajulikana kama Handhala ibnu Abi Amir, Allah amridhie. Sahaba huyu ndiye aliyekoshwa na malaika baada ya vita. Huyu hapa Handhala. Sahaba huyu ambaye alikoshwa na malaika ni Handhala ibni Abi Amir, Allah amridhie, ama tunasema radhiyallahu anhu. Handhala alikufa katika vita vya Uhudi, huku mwili wake ukiwa umekatwakatwa kwa majeraha mengi sana. Ama maiti za mashahidi waliokuwa jirani na Handhala, ambazo ni maiti za mashahidi wa Kiislamu, zilionekana zikitiririka damu, lakini maiti ya Handhala hali yake ilikuwa ni tofauti, kwani ilionekana ina matone mengi ya maji. Na hapo maswali mengi yakatokea, ni kwa nini Handhala maiti yake haionekani ikichuruzika damu kama maiti nyingine, bali maiti yake iko na matone ya maji? Je, unajua kwa nini ilikuwa katika hali hiyo na isitirike damu, badala yake itiririke maji na kuwa tofauti na maiti nyingine ama mashahidi wengine? Sababu ni hii hapa. Sahaba huyu mwili wake ulionekana uko na matone ya maji. Sababu ni kwamba siku moja kabla ya vita vya Uhudi alikuwa ameingia kwenye ndoa, alikuwa kaoa na alimuoa Gamila ama Jamila bint Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Asubuhi yake mapema alisikia wito, yani nidaul ghazwa, wito wa kivita, yani tangazo la kutoka kwa jihadi. Basi akatoka akiwa na janaba lake na wala hakupata muda wa kuoga kwa janaba hilo la usiku wake wa kwanza wa ndoa. Subhanallah, yani mtu katoka kwenda vitani baada ya usiku wake wa kwanza wa ndoa, hata nafasi ya kuoga josho la janaba hakulipata. Huyu ndo Handhala. Akapigana vita kimardadi, na mara tu baada ya vita kumalizika, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kupita kuzitazama maiti za masahaba wake. Alikuwa akishuhudia hali ya vita ilivyokuwa na masahaba waliopata shahada na masahaba waliobaki na majeraha. Akawaona jinsi masahaba zake walivyokufa katika vita hivi, wengine wamekatwa masikio, wengine wamekatwa miguu, wamepasuliwa pasuliwa matumbo na unyama mwingine mwingi kwa masahaba wake, na zaidi damu zikawa zinachirizika kwenye maiti hizo. Lakini akaiona maiti ya Handhala ikiwa ina matone ya maji. Sahaba wakashangaa sana, iweje maiti zote zichirizike damu, lakini maiti ya Handhala ibni Abi Amir yenyewe inachuruzika matone ya maji, vipi hapa? Na baada ya kuwa na mshangao mrefu sana kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia hivi masahaba, hakika mwenzenu Handhala amekoshwa na malaika, muulizeni mkewe sababu ya hili. Alipoulizwa mkewe akasema ametoka hali ana janaba wakati aliposikia wito wa jihadi, yani nidaul ghazwa, wito wa kwenda vitani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya hilo akasema, na hiyo ndio sababu yake ya kuoshwa kwake na malaika. Allah amridhie Handhala ibn Abi Amir pamoja na sahaba wote kwa ujumla, amin. Huyo ndio Handhala. Endelea kufuatilia Madina TV Tanzania kwa visa mbalimbali vya masahaba, na huyu ni Handhala. Insha Allahu taala tukutane kwenye kisa kingine, sahaba mwingine. Ulikuwa nami Maka Ibn Suudi Gewa wa Madina TV Tanzania.